Yaani ukisikia mivuvuzela kama hiyo.
Mtu kama Azam unamwambiaje sasa?
Nani Azam? Sasa hivi yule anaitwa Pili, sema Pili.
Pili.
Sasa hivi kabaki na umbea tu. Na sasa yule anayefanyaga na sisi tunamwambia Sasa hivi kabaki na umbea tu.
Ah. Kabaki na umbea tu.
Unajua siku zote anakwambia duniani hapa ukiwa na umbea kwa utavuna umbea.
Oh.
Ila ukiona unajua mpira unavuna kombe. Kwa wale wamebaki umbea tu.
Na Yanga
Kwa sababu watoto wa Mudi sasa hivi ukiwauliza wanakuambia penalti zenyewe za jioni tumewahangaisha, muulizeni walivyocheza kule ilikuwa Kigoma walivyokwenda kukutana na wale kopesha mabeseni. Mikwaju ya penalti hii ilimng'oa mtoto wa Mudi, uongo.
kweli.
Kwa sababu ukizungumzia wa Mbeya mjini mtoto wa Mudi na Azamu. Nasikia na Azamu alipoteremka hapa, unaambia kutaka hata kuhojiwa, kateremka hapa kama mwizi.
Ah. Leo tunawapokea wananchi, tunaangalia tunawapokea wananchi sasa hivi.
Na ndio maana unaona umati kama huu hakuna hapa anayekuja kuangalia meli hapa.
Kabisa kabisa.
Hapa kuna watu tunakuja kusubiri kama mimi unavyoniona hapa. Mimi nimetoka Zanzibar. Nimetoka saa 7 kama na nusu, saa 9 nipo hapa. Lakini kama unavyonijua mimi haishi mpaka aishe. Kama unavyoona kwenye ligi kuu tushafunga mkataba, imeisha hiyo.
Aishe mpaka aishe.
Sasa tunakuja kwenye FA na hii nayo imeisha hiyo. Kwa hiyo sasa tunalipeleka kombe. Ligi kuu tumebeba mara tatu, la kwetu sisi wenyewe tumejibinafsisha. FA tumelibeba sisi wenyewe mara tatu, la kwetu hilo tumejibinafsisha.
Binafsi. Neno dogo kwa wananchi, neno dogo kwa wananchi, neno dogo kwa wananchi.
Kwa hawa wananchi watambe. Na ndio maana hapa nakwambia kuna nyimbo nakwambia kama kupenda acha niipende Yanga yangu, kama kupenda mimi nitaipenda Yanga yangu, kilichomponza fala kujiona simba kumbe paka kaza.
Oh. Kuna tetesi za chini. Kuna tetesi za chini chini kwamba Aziz Ki anaondoka kweli.
Zinasema washawahi kuona mali ya serikali inaondoka hivi hivi? Mali ya serikali haiuzwi na mali ya serikali iondoke hivi hivi.
Bado yupo sana.
Aziz Ki yupo sana bwana, tumekwenda kukabidhiwa. Wakati ngoja nakukumbusha kidogo. Ulikuwepo kwenye parade ile ya chopa ile ambayo tumekabidhi wakati tunaenda kulikabidhi lile kombe pale makao makuu ya Yanga. Ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Wakati Konde Boy yule yoyo, unakumbuka alipanda na nani pale? Alipanda na Aziz Ki. Alimuuliza Aziz Ki, Master, nasikia unataka kuondoka, akafanya hivi. Akasema bwana, nimekula kandarasi ya miaka miwili.
Hapana.
Wewe kuwepo?
Nilikuwepo.
Alionyeshaje hivi Aziz Ki?
Alisema bado nipo kwa wananchi sana.
Miaka miwili. Kwa 2024 25 yupo. Alafu alikapanda tena jeshi, amiri jeshi mkuu yao yao master. Yao yao akaonyesha vidole vitatu. Akasema nipo sana.
Nipo sana.
2024 25 26 nipo Yanga.
Sasa huu mwendelezo wa makombe utakuwa unaendelea au ndo tuna
Mama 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 mama, tunasema mwendelezo huu. Yani hapa ni trela. Hili ni trela, mvua yenyewe bado, na kama nawaambia wananchi waendelee kupigilia mtori, nyama zipo chini. Yani huu ni mtori, nyama ziko chini. Yani watoto wa Mudi tunataka mpaka wahame nchi, mpaka maji waite keki. Yani maji mpaka waite keki. Sasa sijawahi kuona
Kuna taarifa kidogo nimesikia kwamba jana tumeshinda sana kwa bahati, kwa sababu ni penalty, wanasema tumeshinda kwa penalty, lakini Azam alikuwa anatakiwa abebe. Tumesikia sasa chini chini tu.
Sasa unajua hizi penalti ukisema tumeshinda kwa bahati, mtoto wa Mudi mbona zilimshinda kule nani kule walikuwa wapi Kigoma, mbona zilimshinda kule? Wanasema michuano hii ukiwa mwanaume lazima ubebe kiumeume, na ukiwa mvulana utakwenda hivyo hivyo kiuvulana vulana. Kwa kama yeye kama kweli penalti tumeshinda kibahati bahati, alivyokutana wakopesha mabeseni kilichomgudua kule ni nini? Si ni kwa juu ya penalti.
Utopolo.
Ukuta mbovu ule.
Utopolo, sema ule ukole wako wa Mungu jana wakati penalty zinaendelea, ulikuwa na hali gani wewe ukole wako ule?
Mimi nilikuwa niko vizuri kabisa.
Kosa mbili za mwanzo.
Nimekwambia mimi nilikuwa niko vizuri. Unajua mwanaume atachelewa kula tu, kula kuko pale pale. Azam alichokuwa anakifanya yeye ni kutucheleweshea kula tu, ila kula kuko pale pale. Eh bwana, nani kapigilia moyo? Nani kapigilia moyo? Nani kapigilia moyo? Yanga. Kwa wanaume sisi tuendelea kupigilia.